Leo tunaadhimisha Jumapili ya 16 ya mwaka C, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10a. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai sura ya kwanza aya ya 24 hadi ya 28. Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Tunaanza kuliangalia somo la kwanza kwanza. Katika somo la kwanza, jambo la kwanza tunalokutana nalo ni dokezo la Utatu Mtakatifu. Tunamwona Mwenyezi Mungu anapokwenda kumtembelea Ibrahimu, anajionesha kwake kama watu watatu, anamwendea katika sura tatu. Abrahamu akifikiri ni watu watatu wamekwenda kumtembelea, wakati mwingine akifikiri ni malaika watatu wamepita kumtembelea. Hivi anawakaribisha na kuwatendea ukarimu wote. Hili linatuonesha ya kwamba toka mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, katika Agano la Kale, Mungu alipenda kujitambulisha kwa watu wake kwamba yeye ni mmoja katika nafsi tatu. Ingawa hakulitaja fumbo hili waziwazi, lakini alianza madokezo, na moja ya madokezo tunayoyaona katika kitabu cha Mwanzo ni hii ambaye yeye aliye mmoja anajionesha kwa Ibrahimu kwamba yupo katika nafsi tatu. Kwa hiyo dokezo la Utatu Mtakatifu linajitokeza katika somo hili la leo. Jambo la pili ni ule ukarimu wa Ibrahimu, tena kwa wageni, watu ambao alikuwa hawajui. Abrahamu anajivika utu, hata kama hao anaowakaribisha hawajui, lakini yeye anachokitazama Ibrahimu ni ule utu wao, na pengine ameona kwamba hawa watu ni wahitaji. Kwanza ameona kwamba wamechoka, hivi wanahitaji pumziko, ndiyo maana nawaambia mkapumzike kidogo. Pili, anaona kwamba wamechafuka, hivi angependa wasafishe, ndiyo maana nawaambia na yaletwe maji kidogo mkanawe miguu. Tatu, anaona kwamba wana njaa na pengine hawataweza kwenda na kufika huko waendako, ndiyo maana anawaambia ya kwamba basi na kiletwe chakula kidogo mpate kula na kushiba, na kisha mwendelee na safari yenu. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa Abrahamu anatufundisha kwamba ni lazima tujivike zile tunu za ubinadamu, ule utu. Hata kama mtu umfahamu, lakini lazima umtendee kama mtu. Hizi ni tunu ambazo kwa wakati wetu huu, kutokana na ubinafsi na kuondoa umungu ndani mwetu, zinaanza kusahaulika. Abrahamu aturudishe kwenye misingi ya utu. Jambo la tatu tunaloliona ni kwamba ukarimu unalipa. Matokeo ya ukarimu wa Abrahamu yako dhahiri, yako dhahiri. Mwenyezi Mungu hatimaye anajifunua kwa Abrahamu kwamba yeye sio watu watatu kama anavyofikiri, yeye si malaika watatu kama anavyofikiri, bali yeye ni Mungu mkuu, mpaji wa vitu vyote. Na kwa sababu hiyo, akiangalia ukarimu ule wa Abrahamu, Mwenyezi Mungu anaamua kumpatia Abrahamu hitaji lake. Bila shaka Mwenyezi Mungu alijisemea moyoni, kwa kuwa Abrahamu ameangalia na kuona hitaji letu, na mimi Mwenyezi Mungu nitaangalia na kuona hitaji lake. Hitaji la Abrahamu ilikuwa ni mtoto, hakuwa na mtoto katika uzee wake, na hivi Mwenyezi Mungu anamwahidia mtoto. Ukarimu unalipa. Tujifunze kuwa wakarimu kwa Mungu na kwa wenzetu, maana Mungu analipa ukarimu wa wanadamu. Katika somo la pili tunaona ya kwamba Paulo anatuambia ya kwamba kazi ya kumtangaza Kristo ni kazi iliyojaa mateso mengi, lakini kwa upande wake yeye ameyapokea hayo mateso kama sehemu ya utume wake. Anatambua ya kwamba kwa mateso hayo anayoteseka Paulo atalifaidia kanisa la Mwenyezi Mungu. Yapo mambo kadhaa ambayo Paulo anayaona.
Kwa kukubali yeye kuteseka, neno la Mungu linahubiriwa kwa kanisa, kwa watu wa Mungu. Jambo la pili, siri za Mungu zilizofichika tangu kale zinafunuliwa kwa watu wa Mungu kutokana na mateso anayopitia. Tatu, mataifa wanapata kuona nguvu na utajiri wa Mwenyezi Mungu uliomo katika Kristo Yesu kutokana na mateso ambayo Paulo amekubali kuyapokea. Nne, kila mtu anaonywa na kufundishwa juu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu kutokana na mateso ambayo Paulo anayapitia. Na tano, Paulo anasema yeyote anayezingatia, aliye mzingativu, anayezingatia kwa usahihi na kuishi hayo anayofundishwa, basi anapata tumaini la utukufu la uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, Paulo akikumbuka ya kwamba kila mmoja wetu alibatizwa na kutumwa kuihubiri Injili, basi anatutia moyo kila mmoja akitukumbusha ya kwamba mateso ni sehemu ya utume wetu, hatuwezi kuyakwepa, na badala yake tuyapokee kwa furaha na amani, na tuyaishi na tuyatumie hayo kueneza ufalme wa Mwenyezi Mungu hapa duniani, na hayo yatatuletea fanaka kwa utume wetu na uzima wa milele pia. Katika Injili takatifu tunakutana na watu wawili. Tunakutana na Mariamu na Marta. Mariamu yeye anatafuta maongozi ya Mwenyezi Mungu kwa kuketi chini na kumsikiliza Kristo Yesu. Lakini Marta yeye cha ajabu hana muda wa kuketi chini kumsikiliza Mwenyezi Mungu anayeongea kupitia Kristo wake. Kwa maneno mengine, Mariamu anatafuta kuongozwa na Roho wa Mungu ili kujipatia mwelekeo wa maisha yake katika Kristo Yesu. Lakini cha ajabu, Marta yeye anatafuta kuongozwa na tumbo katika kutafuta mwelekeo wa maisha yake. Yesu akiwapima wote hawa wawili anasema kwamba Mariamu amechagua fungu lililo bora ambalo halitaondolewa kwake kwa kule kuketi chini na kutafuta mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwa Kristo Yesu. Anasema fungu alilolichagua ni uchaguzi mzuri kabisa. Bali kwa Marta anasema amechagua kwa kuchagua kuto kumsikiliza Yesu, kuto kutafuta mwongozo wa Mwenyezi Mungu, basi ameacha msingi, ameacha kitu muhimu sana cha kumsaidia katika maisha yake. Kwa sababu hiyo anasema hawezi kutulia, atadumu na kuishi katika masumbuko na mafadhaiko na wala hatatulia. Sasa katika maisha yetu, ndugu zangu, sisi kila mmoja na tumbo, na ingawa tumbo ni muhimu kwa sababu tunahitaji kula, tunahitaji kushibisha matumbo yetu, ingawa tumbo ni muhimu, lakini kukubali kuongozwa na tumbo liwe mwongozo wa maisha yako ni sawa na kujitupia mikononi mwa shetani na hivyo kukataa uzima. Jambo la pili, mambo yetu yote hata hayo yanayohusu tumbo tuyakabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, yaongozwe na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kiukweli, jambo la kwanza katika hili tunalopaswa kuifanya ni kwamba tunayahitaji mambo haya ya dunia, lakini tunapaswa kuyatafuta kwa njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na tukiyatafuta kwa njia inayompendeza Mungu na kuyatumia kwa njia inayompendeza Mungu, yatatufaa kiroho na kimwili na yatatuletea uzima wa milele. Kumbe kwa njia hiyo ni lazima sasa tutafute muda wa kutosha wa kukaa mbele ya Mwenyezi Mungu ili kumshirikisha maisha na mipango yetu, huku tukiomba ushauri na msaada juu ya hayo tunayotarajia, tunayotaka kuyafanya katika maisha yetu. Matokeo ya tukio hili, matokeo ya kukaa mbele za Mwenyezi Mungu na kumshirikisha maisha yetu na kuomba msaada na kuomba ushauri kwake, matokeo yake ni tunu isiyoelezeka, ni uzima usioisha ambao hakuna hata shetani, hakuna anayeweza kuondoa kwetu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu katika maisha haya, tukijua kwamba tunayahitaji mambo ya kidunia ambayo hapa yanawasilishwa na tumbo, yanawakilishwa na tumbo, tukijua kwamba tunayahitaji, Basi tuyatafute kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tuyatumie kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Msifu Yesu.